West TV.
Na uhali gani mtazamaji wa West TV unatufuatilia popote pale ulipo, ni siku nyingine nikukaribisha tupate kupata uchambuzi wa Hans Raphael kutoka Clown Media Group, yani ile media ya Alikiba. Ameuchambuaje mchezo wa Simba Day Simba Sports Club dhidi ya APR ya pale nchini Rwanda, ambapo Simba Sports amepata ushindi wa goli 2-0, magoli yakifungwa na Deborah Fernandez Mavambo pamoja na Edwin Balua aliyefunga bonge la bao, yani bao la free kick, yani faulo ndani, tunasema watoto wa mjini. Hans Raphael anakuambiaje kuhusu mchezo huo? Anakuambia hatimaye Simba mpya tumeiona live na leo nimekuandalia 5 kuntu nilizoziona. Yani hizi ni 5 kuntu ambazo Hans Raphael ameziona katika mchezo wa Simba dhidi ya APR. Kuntu ya kwanza anakuambia ujenzi wa mashambulizi, kwa Kiingereza tunasema build up. Anasema kocha Fadlu Davids leo ametuonyesha idea mbili za ujenzi wa mashambulizi. Kipindi cha kwanza timu yake ikitoka nyuma na shepu ya 3-1-5-1. Ngoma alishuka chini kuungana na Chemalon na Chamou Karaboue ili kutengeneza back 3 ya uongo. Kisha Mzamiru alikuwa mbele yao kama namba 6 pekee, huku Kapombe na Zimbwe walisogea mbele zaidi kuungana na namba 10 watatu na kutengeneza mstari wa viungo watano, yani Joshua Mutale, Jean Charles Ahoua, Awesu Awesu, Zimbwe JR pamoja na Shomari Kapombe. Kisha Mukwala alisimama mbele kama namba 9. Kuntu ya pili, wanakabia juu sana, yani high pressing. Simba ya Fadlu ni tofauti na ile ya msimu jana. Hii ya leo kwenye transition inakabia juu sana. Kipindi cha kwanza bila mpira walikaba na umbo la 4-2-3-1. Mukwala alianzisha pressure kwa walinzi wa APR na nyuma yake ulisimama mstari wa viungo watatu, yani Joshua Mutale, Jean Charles Ahoua na Awesu Awesu. Simba walitaka kuiba mipira ndani ya sekundi 2 hadi 3. Kisha kipindi cha pili baada ya kufanya mabadiliko, Simba walipress kwa umbo la 4-2-2, 4-4-2. Omari na Mashaka walianzisha pressure. Kuntu ya tatu anakuambia fluidity. Simba ya Fadlu inacheza na namba 10 watatu kwenye makaratasi. Ahoua, Mutale walionekana kama mawinga, ila uwanjani walitakiwa kuingia ndani kwenye zoni ya 14 ili kuungana na Awesu Awesu na kutengeneza idadi ya namba 10 watatu. Kwa kifupi, wale viungo hawatakiwi kusimama eneo moja, walitakiwa kubadilishana nafasi mara kwa mara. Kuntu ya nne, Joshua Mutale a factor. Kocha Fadlu anapenda Simba washambulie kwa kasi na miguu ya Joshua Mutale imebeba maono ya mwalimu Fadlu. Mutale ni speed merchant. Simba wakitaka kwenda kwa kasi, mipira unatakiwa kwenda kwa Joshua Mutale ili aspeed up mchezo. Na kuntu ya tano anakwambia Simba bado hawako tayari kucheza dakika 90. Yes, Fadlu anapenda timu yake ifanye pressing, ikimbie kwa kasi, ila bado fitness ya wachezaji iko chini. Nadhani mwalimu anahitaji mechi 5 hadi 7 ili kupata kitu bora. Nitarudi kumchambua Deborah Fernandez Mavambo ambaye ni mfungaji wa goli la kwanza katika mchezo wa Simba Sports dhidi ya APR, huku Simba Sports akipata ushindi wa goli 2-0, goli likifungwa na Deborah Fernandez Mavambo pamoja na Edwin Balua aliyefunga goli la free kick, yani faulo ndani.